Wadau, hakuna kitu imenichokesha kama hiyo story ya Stan. But tuongeleshane tu kama wanaume. Ukitoka tu hivi nje kwa hiyo surrounding yako, unaweza patana na mademu wangapi wenye wako over 18 years? Juu hiyo story ya Stano, wacha nikuambie kitu moja. Once unajua una chat kwanza na minor, na si ati ni majuu peke yake, hata Kenya. Kitu tu watu wanaweza sema tu kitu moja hivi na maisha yako ichange in a fraction of a second. Mbona kwanza unajipata una chat na mtoto wa 15 years in the first place? Maisha ya huyu jamaa haitawa imebadilika hivyo na imefika place penye no reverse gear. Hata mtoto ya shule ama nini, we mkurugenzi, toka tu nje hapo, tafuta watu rika yako, age mates wako, explore what you want to do. Na kama huwezi tulia, oa. It's as simple as that. Juu maisha inabadilika bro. Kwanza kwa hii system ya wazungu. Mambo ni ngumu sana man. Yeah, take care. Choices ziko na consequences na ni crazy. Ili hata upatikane umeiba pesa bank kama ufanye kitu crazy yenye maybe unataka kuomoka, lakini hizo sasa Stano hapo ndio ndoto ya Marekani imeishia man. Yeah, saizi ni ngumu sana. Ni kwenda kuvaa tu ile nguo ya orange na kusukuma masiku. Maisha ni ngumu. Every step una take kwa hii maisha, make sure na ujue tu mwanaume yeyote, you are always guilty until proven innocent. Yeah. Kale taona gokorom iye poche.